Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard?
Katika sakata la mtayarishaji wa muziki kutoka MJ Records Daxo Chali kuwatema wasanii wake wawili wa kike kwa sababu ya mahusiano yao pamoja na mambo mengine. Inasemekana lakini eti jana si nilizungumza naye, nikazungumza na moja kati ya hao wasanii wa kike Haitham, lakini hapo katikati kuna jina la msanii mkubwa wa Bongo Flava limetajwa kuhusika kimahaba na moja kati ya wasanii hao, na ndicho kilichosababisha mwanadada akatemwa. Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Sawa.
Mzee baba
Niambie mwanangu.
Nay wa Mitego,
Baba Yaga.
the true boy in the building baby.
Mbona una mbwembwe sana leo mzee?
Hapana, nimesikia mambo ya nguvu ya kitaa Tanganyika Packers hapa.
Mwanangu, tarehe 4 tuko Tanganyika Packers pale. Ni show ya nguvu ya kitaa. Ni show kwa ajili ya watu wote wa mtaani wenye kipato cha kawaida, walala hoi wenzetu ambao wametusupport kwa muda mrefu, wamesupport mziki wa Nay, lakini sometimes wanashindwa kuja kwenye show zetu sababu ya viingilio, sometimes wanashindwa kuja kwa sababu ya muda. So hii ni time yetu ya kukutana pamoja tarehe 4 Tanganyika Packers, kiingilio 3,000 tu.
Fiesta Sumbawanga nasikia ilikuwa sio mchezo. Nasikia watu wanaingia na tunguli zao hivi. Ukisema nyosha mikono juu wananyosha tunguli.
Nadhani kidogo Sumbawanga kumebadilika, sio kama zamani. Na tumeona kuna vitu vinaendelea kuchange kila siku. Nadhani kama kulikuwa kuna wanga labda saizi watakuwa wamekimbilia polini. Saizi Sumbawanga sio kama zamani. Mi nimeona hivyo, lakini nilichokuwa na enjoy, mi naimba, naona watu wana mabango yameandikwa Team Nay wa Mitego, Team True Boy. Hicho ndio ambacho nilikuwa na enjoy zaidi, nikisema tufanye hiki, tunafanya kwa pamoja, na enjoy kuwa na mashabiki ambao ni permanent. So Sumbawanga nime confirm kwamba nina mashabiki wengi sana.
Sawa sawa. Alafu mbona unatajwa tena eti kwenye skendo la kumsababisha msanii wa MJ Record atemwe?
Kivipi yani, sijakuelewa.
Kwamba yule msanii aliyemwagwa MJ Records mwanadada Nini, na wewe stare yako tunaijua ni moja tu.
Sasa Nini amemwagwa studio kwa sababu yangu mimi? Mimi nimefanya nini sasa?
Wewe kwa sababu ya mambo ya kwichi kwichi,
Sasa mtu kuwa na mahusiano na msanii kuwa na mahusiano na mtu mwingine inaweza ikasababisha ukafukuzwa lebo. Sasa labda niulize kitu kimoja. Huyo msanii yupo lebo ya kufanya mapenzi, yupo lebo ya kufanya mziki?
Lebo ya kufanya mziki.
Sasa mziki na mapenzi wapi na wapi? Unamfukuzeje mtu kisa ana mahusiano na mtu fulani? Au unamuondoaje lebo kwa sababu mtu fulani ana mahusiano na mtu fulani? Hai make sense. Ina maana labda kama ni lebo ya masuala ya kujamiiana sawa, kwamba bwana huyu mteja huyu sisi hatumtaki. Umeelewa? Lakini lebo ya kuimba mziki sijawahi kuona lebo mtu anachaguliwa mpenzi au anaambiwa hatutaki uwe kwenye hii lebo kwa sababu una mahusiano na mtu fulani. Hai make sense. Huyu atakuwa na matatizo ya akili, anatakiwa kusaidiwa.
Kweli. Nasikia mwanadada Nini umemrekodia bonge la ngoma. Shemela wewe.
Bwana, hakuna kitu kama hicho, hizo story tu bwana. Hamna kitu kama hicho. Mimi nazisikia tu, nazisikia hizo story kwamba amefukuzwa sijui lebo, sababu zingine hazieleweki. Pia nafikiri huyo mtu anayezungumza sababu hiyo anatakiwa kuwataka radhi watu wanaofanya mziki au watu wenye lebo zao, watu wanaosimamia mziki, kwa sababu inatia aibu kwamba eti nimemfukuza lebo msanii fulani kwa sababu ana mahusiano na fulani. Anatia aibu watu wote wenye studio na wanaosimamia wasanii. Pia niseme tu kwa haraka haraka, nimshauri brother MJ aache kuachia watoto wadogo, wajui yeye MJ ameitengeneza vipi mpaka leo inakuwa hapa, anawachia watoto wanatumia jina la lebo, wanaanza upuuzi kama huo ambao hau make sense kwenye biashara ya muziki, hau make sense hata kwenye jamii pia.
Na yule Nini nasikia ni nani mjamzito sasa hivi.
Muulize mwenyewe, labda atakuwa mjamzito kweli au si kweli, mimi sijui hilo. So labda muulize mwenyewe.
Na nasikia pia wewe ndo ulifanya pale nani masuala ya uzinduzi.
Masuala ya uzinduzi ya nini?
Uzinduzi bwana.
Mimi hivyo vitu sihusiani navyo kabisa kabisa kabisa. Mimi nimejibu kile ambacho umeniuliza na nimekwambia sijapenda mimi kuhusishwa huko, kwa sababu akiambiwa athibitishe sidhani kama anaweza kuthibitisha hilo.
Sawa sawa. Kingine, una mipango ya endelevu na nini au ndo juu kwa juu?
Oya mzee, mbona umeanza kuongea vitu sivielewi?
Mnakataga kataga hapo hivyo hivyo kama Diamond na Hamisa.
Sasa kwani wewe babake nini?
Mimi kaka yake nini?
Unaitwa nani?
Wewe muulize, naitwa Mzee Baba.
Acha kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Ungekuwa baba yake ningekujibu, lakini kwa sababu wewe sio ndugu yake, sio baba yake, sio mzazi wake, ni mbea tu mmoja matata, basi hilo jibu nadhani hauwezi kulipata.
Nawatakia kila la heri katika mahusiano yenu.
Yapi?
Badamu batamwagika.
Hatushindi. You heard?